Hello there. Jambo. Ile time ya Karani's Chronicles. Karibu tena kwa show ya leo. Tuanzie pale ambapo tuliachia last week. Na tuone tutafika wapi after leo. Sawa? Pale last week niwaambia ninge Kawangware, nikasukuma mara moja Kibich. Kibich sikukaa sana kwa kuzo wangu, kabidi nitoke na kusukuma life solo. Sasa hapa ndio life, ndio Nairobi ilinikaribisha, my friends. Baada ya kutoka kwa ile nyumba naanza maisha yangu. Nakumbuka niliwaambia what happened. Sawa, nakumbuka? Kumbuka vizuri niliwaambia what happened. Nimeingia hivi kuishi peke yangu, nimepata keja pale Kibich pale Mashimoni. Keja punch, nimeanza life, nimebeka mattress, tu vyombo 1 2 ya kupika, sufuria, jiko pale, stove na nini nini. Wakora wakakuja, wakabeba kila kitu. Kila kitu. But wakaniacha blanketi. Baada ya kuwabeg, please niache tu blanketi. Wakaniacha blanketi. So life ikaanza. Life ngumu ya miaka mbili. Two most difficult years in my life. Miaka ambayo ningependa kusahau kabisa katika maisha yangu. Hiyo miaka mbili. 202, 203. Kumbuka nimemaliza form 4, 201. 202 niko mjini. Nimekuja kujaribu kutafuta maisha hii Nairobi. Kwa sababu vile niwaambia kwamba stori za college hazikuwa kwa akili ama kwa mipango. My parents walikuwa wameanza na mimi pale high school. Ile bidii alikuwa amefanya nifike pale ilikuwa imetosha yani. So huku mbele ilikuwa ni kusurvive. So tu nilikuwa nimeingia mjini. Vile nimwambia nimetoka nimeanza kuishi peke yangu. After 2 months ya kuishi na kuzo. In those 2 years I did all odd jobs you can mention, you can think of in this city. All odd jobs. Niliwaambia job yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kupika mjengo. Mjengo? Mjengo ndio ilinisurvivisha Nairobi. Ndio nihame niishi peke yangu. Ilikuwa ni shughuli za mjengo. Na nikasukuma mjengo for some time kabisa. For some time. But ilifika point hii pia mjengo ilikuwa inakosa. Kuna time naenda job, nikakosa job for some few days. So ile stock nilikuwa nayo pia ikakuwa inaisha. Unaelewa? Ndio umeenda job ukapata do ukabuy food. So hiyo stock pia kama hujapata job nyingine unakula ile stock. Stock ikafika point stock ikaisha. Kuna siku moja pesa yangu alikam. Pesa yangu moja ndio Riki tujua na yeye after form 4. You saw a few months ago, that is. Sawa? Tujua na yeye tukiwa pale Kisii. Riki akakuwa amekaa Nairobi na akanitafuta kwa mahali niko. So this one day alikuja akanitembelea kijangu pale Mashimoni. Akapata my friend nimelala chini jioni kama saa 9 hivi sina matumaini. So stock yangu ya food ilikuwa imeisha, I think the previous day. So tangu asubuhi niamke sijakula kitu chochote. I'm so hungry. Nimeshinda hivyo na pia hakuna vile nitakula leo jioni. Kwa kama tu nifanye nini nilale juu sina mbele sina nyuma. Riki alichomoka kaenda. For some time akarudi. Hapo na naenda hapo tena jioni. Nifike hivi na kama. Na mimi sawa. Riki kukam alikam amekuwa na unga. Kama ndio hii mkebe ya robo ya mafuta ya kupika, amefinya unga pale ndani. Na akanipatia 3 bob. Ah, ile ilinokolea bwana. Ilinokolea sana siku hiyo. Nikapika hiyo sembe, nikabeba sukuma 3 bob, nikapika, nikakula chakula siku hiyo supper. I don't remember again siku nilala njaa, but aliniokolea sana. Na hiyo kitu ilifanya kwanza ikiwa na awanga kwa roho yangu mpaka leo. Ni jamaa moja sijaipoteza urafiki wangu na yeye. Hatuonanagi sana. Sasa hivi najua kwa mbali huko Kisii. But hatuonanagi sana, but he's one of my, when I mention of my friends, he's one of them.
One of them because of that. Na iko hiyo haiko peke yake, Viki aliangalia vile na struggle. Hapo baadaye alikuwa alienda ka beg the sister ambaye alikuwa anakaa na yeye, akamwambia, "Hey, John, kuna best yangu ningependa tu tuje tukae na yeye." Na sister yake imagine alikubali. Yeah, na kuja kaniambia naje Johnny, nimebonga na sister yangu anasema ukam tuanze ishi pamoja. Nakumbuka yeye amewekwa na pia na beg. Pia mtu mwingine afanye nini aongezewe. Na mimi best yake hatujuani bwana. Mimi mtu wa Western, yeye mtu wa Kisii. Wakanichukua tukaishi. But sister yake akatuambia hivi, nyinyi mimi ndashughulika mambo mengine, mambo ya rent nashughulika. Sawa. But nyinyi pia mimi food yenu pia nitafutieni. Ndio kwa mtu wa kukaa sana. Job zake zilikuwa kutoka, so most of the time tuko kwa nyumba pekee yetu mimi na Liki. Tukaambia food mimi sitawabaia. Food mtajibuia nyinyi. Ni sawa? Kaambia ah, hii ni poa. Hii kutuweka tu hapa mahali ya kulala, hatuna noma. Food hatuwezi kosa. So Liki naye akaniambia na John, mimi manga ni karate. Mimi naenda kupigisha tizi, kupigisha tizi ya karate pale, napata mabob. Sawa? Wewe pia tafuta shughuli. Nikamwambia ah, shughuli siwezi kosa mimi. Mimi naweza kuuza mayai bwana. Shughuli ya mayai. Hapo ndo nilianza shughuli ya mayai, nikaingia pale Toi, nachukua vitu ambazo zinafaa, ndoo ya kubeba mayai, sufuria ya kuchemsha mayai, sufuria kubwa vizuri. Ah, nikaanza biashara ya mayai, mayai boilo, unapasua, unaweka kachumbari, nauzia mtu. So ilikuwa shughuli yangu jioni, mimi natembea hapo Toi Market, jioni jioni hivi naingia clubs, pana pale nauza mayai. Tupata mapeni, tutaweka food kwa meza. Ah, sasa tumelipiwa. Yetu ni food tu, tutashindwa kweli? Ai, tuwezi shindwa. Hiyo ndio ni life. And that was life. After some time tukachana Riki. I think nikamove Kayole pia kwa mabeshte yangu wengine pale Kayole tukakaa I think kwa mabeshte kadhaa. Kwa mabeshte kadhaa watu kama five to six people. We were staying in a house. There's one of us who also hosted us. Yeye pia alikuwa amehostiwa. Sawa, yeye alikuwa amehostiwa. Amepewa kazi ya kuwa caretaker. So amepewa room moja. So akatuchukua pia sisi wote tukachukua hiyo room moja, wase sita. Kina Nyachae, kina Alfred, kina Kamau, kina jamaa mmoja alipotea mara aliendaga sijui wapi. Sijui kama alienda Amerika. Huyu jamaa ni kutoka Kisii. Na Kisii na Amerika, sijui mahali alienda, lakini mwisho sana jamaa kwa Amerika. Jamaa wangu sana. Sijamuona tena. Imagine this is the only friend ambaye sijui alienda wapi. Since 202 202 203 sijamuona tena. But I think mahali hapo kwa mzima bwana. Alimekula sana inaitwa Albert. Jamaa mzuri sana. Tukaishi pamoja pale Kayole. Pia life ilikuwa ni ile kustruggle. Tupige mjengo, tuweke mkate kwa meza. Nyumba tulipi. Ah, tumehostiwa. Besi yetu ni caretaker, anachunga plot, ni plot ama ni nini? Anachunga plot, amepewa room moja. Ametusunda pale sisi wote watu kama sita. So pia tutafute nini? Tutafute tu chakula. So ni kuamka mtu kwenda shughuli zake. Nakumbuka jamaa moja alikuja na masweta kama I think yeah. Ya mwingine na chai sio anafanya nini? Pia shughuli shughuli pale. Huyu nani Albert alikuwa na duka, I think kiosk. Mimi pia ni mjengo kama mmoja wapi wapi tulete mkate kwa meza. Tukasukuma hiyo life bwana. At some point niko pale pale niko mpaka nikaanzisha shughuli za kuuza ice cream. Ice cream napewa hii ya 10 bob hii kubwa. So kuuza ice cream moja 10 bob, 3 bob ni yako, 7 bob ni ya nani? Ni ya mdosi. So kuuza 100 hapo kuna so tatu, kuna msimamo. Hizo ice cream kwa pale Majengo, base moja pale Majengo ya moja Mcost, ya kufanya biashara ya kuuza ice cream. So sisi tulikuwa tunapeleka, yeye alikuwa anatengeneza, sisi tukienda kuuza. So nilikuwa nakuja na majengo nachukua brrr, napiga Kayole huko kwenda kuziuza Kayole, saa zingine Embakasi huko. Yeah. Hiyo ilikuwa ni life. Ili tuweze kuweka mkate wapi? Kwa meza. Tusikae omba omba, hapana. Tufanye pia tufanye bidii. Kuona kwamba tunasonga mbele na maisha. Nilikuwa ni vile. So hiyo miaka mbili 202, 204 to 204, around mid 204 ilikuwa ni life ya kustruggle kabisa. I remember at some point bisangu mwingine mmoja alinitia job. Job tu ananiambia Johnny, kuna kajob nimekasikia mahali. Kwa job gani? Tukaenda. Kwani wochi? Mimi kufika pale tukaambiwa hii job ni ya Rungu chunga gate. Akaambia hii nimechangamkia hii bwana. Hii si ya kuchagua. Mahali niko sasa sichagui job. Nikachukua job. Interview ilikuwa ni gani? Unaweza kesha wewe? Akaniambia sinaweza kukesha chunga gate mpaka asubuhi. Sema ah, ndaweza. Nikachukua job. A young man, 19 years, barely, yeah, I think 19 years. Nikachukua job ya soldier. Kuchunga gate. Na mara ya kwanza nilitumwa ni huko Ngara, boma ya Muhindi. Muhindi alinitreat. Muhindi alinitreat. Mimi wochi, lakini pia na anipatia kazi ya kucheza na dogi. Ati mchana nicheze na dogi asiboeke. Na kazani narusha tennis ball inaenda hivi. Tennis ball, unajua tennis ball. Nirushe dogi kibii chukue, nirushe pande hii. Hey, job nazo nilizifanya. Hapo nilijua mambo ya pilipili na kwa chakula bwana. Mwingine amekupatia food, pilipili imejaa, yani pilipili ni kuliko chakula. Lakini maisha pia ni ngumu. Ah, unapiga tu. Kupiga hizo majob, lakini sikupiga siku mingi, nilipiga miezi 2. Hii ililemea. Hii niliona hii sitatoboa. Hii. Nikatoka kwa Muhindi nikapiga transfer nyingine, wasee walali. Kwanza ilikuwa Friday. Hiyo wasee wanaingia usiku yote. Ilikuwa ni estate. Friday watu walali bwana. Friday bwana unafungua gate, fungua gate, unafungua gate, ukifungua ukifunga jamaa anaingia. Kidogo kidogo ukifunga jamaa anaingia. Mimi niliinua mikono, ni job hapana. Wacha nirudie mjengo. Mimi nikainua. Mimi nikarudia mjengo. Apiga mjengo. Nifika mpaka point sasa nikakuwa I was a professional. Yeah, katika kazi ya kujenga nilikuwa nimeiva. Kupiga rangi, kupanga mawe, masonry, I was good now. At that point nilikuwa nafikiria sasa I can be a mason. Na nikaanza kufikiria sana mambo ya masonry. Nikasema sana. Until sasa 204 nikapata na jamaa moja kwetu anaitwa Henry. A very good guy. Kabisa. Family, jamaa family. Alikuwa fanya ma 3. Henry ni aje basi? Siwezi ingia hii job. Ananiambia ni sawa, haina noma. Utatoboa. Ni ile time naye amekuja Michuki na hizi mambo zake za mishipi na nini? Mishipi na mambo ya badge. Makanga lazima kuna badge, kuna uniform, driver pia kuna badge na uniform. So, katika hizo harakati naye akaniambia unaweza fanya job lakini sasa hii si rahisi vile. So lazima ukuwe na hizi vitu ndio uingie job. Ai, mimi kama ndazipata aje? Ni sawa, wewe tafuta do kidogo, kimbia pale KRA hapa na Bus Towers, upewe hizi vitu. Nikachangamkia. Nikapata badge, nikapata uniform, unaelewa? Henry sasa akanifundisha job ya makanga. Yeye ndere, yeye ndere wa matri. Sasa akaanza kunifundisha job ya makanga. Mimi nani tena? Siku mbili siku tatu nimeiva mbaya. Hiyo ni 204, mid 204, around May, around July. May, between May, July ndio niliingia job ya makanga, nikaipiga. Nitakupigia story ya nini? Story ya matri, si story kidogo. Ni story ya matri imenionyesha. Matri imenionyesha. Matri imenipitisha bana. Imenipitishia mambo magumu sana. Mambo mazuri, mambo magumu sana. Sasa tupige story leo. Acha tupige next week. Nikupatie tu story ya matri vile matri imenipeleka. Ilikuwa ni story, matri ni kitu poa, nilifungulia pia njia zingine nzuri, lakini pia nilipitishia bwana, nilipitishia magumu. Wewe next week usikose. Sawa, next week usikose. Nitakupigia story ya matri vizuri in details, ni sawa? Tupate vizuri. But for today, thank you for tuning in and listening to my story. Till next time, God bless you. Thank you.